Kũingĩra thĩinĩ wa PEP, kĩama kĩrĩa kĩragucĩrĩria yuthi, gĩkagucĩrĩria atumia, gĩkagucĩrĩria andũ othe nginya athuri arĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ wothe mũgima. Ũguo nĩ kĩama gĩ bũrũri wothe, na tũrauga andũ othe metĩkĩre kwĩyandĩkithia, mũno makĩria ũrĩa wothe ũrenda kũrũĩrĩra gĩtĩ kana kũrũgama gĩtĩ o gĩothe mwaka wa 2022. Ũguo tũramũria mwĩtĩkĩre kwĩingĩria kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa PEP. Nĩ kĩama gĩtarathutũkania andũ, nĩ kĩama kĩrarehe maendeleo thĩinĩ wa matũra maitũ. Mũke tũnyitanĩre na nĩ tũgũthiĩ mbere tũthondeke bũrũri witũ.
Ningetaka kwanza kuanza na kwa kuwashukuru wenzangu wajumbe ambao wametoka maeneo mbalimbali ambao wameshikilia chama chetu cha PEP kwa yale majadiliano tumekuwa nayo. Tumekuwa na majadiliano ya kufaa vile tutaendesha mbele chama chetu, kwanza tukisherehekea ushindi ambao tumekuwa nao huko Juja, na nitushukuru watu wa Juja kwa kutuamini na kumwamini Mheshimiwa George Koimburi awasimamie katika kipindi ambacho kimebaki. Juja ni ya Mheshimiwa Koimburi, lakini pia Juja ni ya chama cha PEP. Kwa hivyo tunafanya kazi tukimuunga mkono. Vile tuliungana na yeye katika kampeni, ndio tutaungana na yeye mpaka kwa utendakazi, kuhakikisha kwamba tunatoa mfano kwa nchi hii vile uongozi wa PEP unaweza kukaa. Kwa hivyo tuko na furaha sana. Ya pili ni kusisitiza vile wenzangu wamesema ya kwamba chama cha PEP kutoka sasa kwenda mbele itasimamisha wagombea viti katika uchaguzi wowote, uwe by election ama uwe uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na vile tumeachwa na mwenzetu ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu, mheshimiwa huko Kiagu, huko Meru, na hapo ndio tunaanza na hiyo, tutaongea na wananchi wa huko tujadiliane vile tutaendesha kazi ya marehemu mbele huko katika eneo la Meru. Kwa hivyo watu wengine wanasema pengine PEP sio chama ya kusimama, ni chama ya kusimama alafu inaacha. Huko Kiambaa tulichukua hatua bila kulazimishwa na mtu ya kuungana na chama cha UDA na kuunga mkono mgombeaji wa UDA Mheshimiwa Njuguna Wanjiku. Na pia huko Muguga tukaachia Mheshimiwa Kamau Thumbi apeperushe bendera ya Hustler Nation huko. Sio kusema eti kila wakati itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo kutoka hapa kwenda mbele tutasimamisha wagombea kura katika viti vyote ambazo vitajitokelezea. Na kwa sababu sisi tuko chama ambacho si watu wa mzaha, we are a serious party and we are going to show Kenyans we are a serious party. Tukikumbuka ya kwamba katika hii muhula ya bunge tangu 2017 vile vyama ambavyo viko na wabunge katika bunge havijaongezeka, ni vile vilikuwa 2017. Ni chama kimoja tu peke yake kimejiongeza, chama ya PEP. So we are the only new parliamentary party in the 12th parliament. Na kwa hivyo we are a serious party, sisi watu wa mchezo, sisi watu wa kubahatisha, na Kenya itaona marangi yetu huku kwenda kuendelea huko mbele. Kwa hivyo ndio nataka kusema, ndio tulikuwa tunajadiliana hapa. Pia wiki ijayo tutatangaza wale watu wote ambao wanataka kuwania viti, tutaweka kwa mtandao, wanaenda kwa mtandao na wanajisajili, tuanze kujipanga. Na pia tutakuwa tunafanya elimu kwa wagombea kura. Kushinda kura sio rahisi namna hiyo, lazima tuwafundishe mbinu za kushinda kura, na tutakuwa tunaenda semina hizi za aspirants kuwafundisha mbinu za kufanya kampeni na kusimamia chama yetu katika Kenya mzima, na hiyo ratiba tutatoa kwa nchi mzima. Nikiondokea mambo ya Juja na mambo ya chama kidogo, niseme wakati tulikuwa huko Juja tuliona fujo na vurugu ambayo ililetwa na mikora ambayo ilikuwa imeletwa iweke kura kwa sanduku wakati uchaguzi umefungwa.
Hilo sio jambo la kawaida. Na ngojea bado Inspector General wa polisi, mkubwa wa mashtaka ya umma Mheshimiwa Haji pamoja na Chairman Chebukati wa IEBC waelezee Kenya mzima ni hatua gani sasa tunaelekea wiki mbili, na sio jambo ya kawaida mtu kuja kutoa fujo na kujaribu kuweka. Kuna kijana hapa moja huyu ako hapa hata hajapona, alipigwa sababu alikataa hiyo makaratasi iko kwa sanduku. Mpaka wa leo hatujaambiwa kina na maana ya ile ilitokea. Pia tukaona gavana wa Kiambu Mheshimiwa Nyoro akivamia pale Tallying Center pale Mang'u, mpaka wa leo hakuna hatua imechukuliwa. Kidogo kwanza nitoe msamaha kwa mama, kwa sababu katika ile hasira ya vile Nyoro alifanya, tuliongea maneno mengine ambayo walikuwa kwa hasira. Niseme mimi naheshimu wamama wa nchi. Tofauti yangu ni mimi na Mheshimiwa Nyoro, sio mimi na mama ya Mheshimiwa Nyoro ama wamama wote wa Kenya hii. Kwa hivyo pia hapo nitoe msamaha, sababu hata Yesu aligeuza meza pale kwa kanisa, na mimi ni binadamu ya kawaida, mimi sio Yesu. Kwa hivyo tuseme tunataka kujua ile hatua ambayo imechukuliwa kufanya kwa wale watu ambao walitoa vurugu. Jambo lingine ni kuwapongeza wananchi wa eneo la Nyanza, kwa sababu kutoka kesho tunajua rais anaenda huko kuzindua mipango chungu nzima ya maendeleo. Nataka kumkumbusha rais wetu, tuko pahali ulituacha, bado tunakugojea. Hiyo mipango unaenda kuzindua huko Nyanza, sisi tukakugojea hapa uzindue mipango hata hapa. Ya mwisho, tuko na kamati ambayo tumeunda huko bunge ya wabunge 13, ambapo sababu tumeona sasa BBI imesambaratika na tunataka tukue na uchaguzi wa amani na wa haki mwaka ujao. Tutachukua yale mapendekezo ya BBI, tuangalie yale ambayo tunaweza kutekeleza huko bunge. Hiyo sio kamati ya Jubilee ama ya ODM ama ya Tangatanga ama ya Kieleweke, ni sisi wote wa bunge wa mirengo yote tumeungana na tumesema ya kwamba sababu inaonekana hii referendum itafanyika baada ya uchaguzi. Kwa wakati huu, kama vile kulikuwa na IPPG mwaka wa 1997, tutafanya kazi pamoja na tufanye yale mabadiliko ambayo tunaweza kufanya. Sio the.
Wakĩũria.
Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte tũrĩ hamwe na delegates arĩa marũgamĩrĩire kaunti tofauti thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa PEP. Wa mbere nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra ũhotani ũrĩa twarĩ naguo kũrĩa Juja, kũrĩa andũ a Juja marathurire Mheshimiwa Koimbũri. Ti ũhotani tũrakua o ũguo, nĩ ũhotani mũnene mũno. Na thĩinĩ wa mbunge ĩno twĩna ya 12, gũtirĩ kĩama kĩrĩ kĩongerera harĩ ciama iria ciĩna ambunge kũrĩa mbunge tiga kĩama kĩa PEP. Nĩ ũhotani mũnene mũno na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ a Juja na ndĩmere ti ũhotani wa Koimbũri, nĩ ũhotani wa kĩama kĩa PEP na tũtikũmũconora. Ũguo tũranyitanĩire na Koimbũri tũgĩka campaign, tũtikũra na mũtigũtwaga.